Februari 16, 2022 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii haswa Instagram, Facebook, Twitter lakini pia YouTube kumesambaa taarifa mbalimbali zikionyesha kwamba aliyekuwa mbunge wa Mikumi Joseph Haule maarufu kama Professor Jay ambaye pia ni msanii wa muziki amefariki dunia. Taarifa hizi zimepostiwa na watu mbalimbali, wengine wakiposti picha ya Professor Jay na kuandika RIP bro, wengine wakiandika alazwe mahali pema peponi, wengine wakiandika Mungu ampe pumziko la milele na taarifa nyingine nyingi kama hizo. Sasa Limo Media tumefuatilia kwa undani hili na tumekuletea taarifa kamili zilizothibitishwa kabisa juu ya swala hili hapa. Je, ni kweli amefariki dunia ama ni taarifa za kuzusha tu? Nikukumbushe mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wetu ambaye bado hujajiunga nasi kubonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama kengele ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa upitwi na story lakini pia na taarifa zetu zote. Kama tunavyofahamu, Professor Jay ni mtu maarufu, ni msanii maarufu, lakini pia alikuwa mwakilishi wa wananchi kule bungeni msimu uliopita. Vile vile ni mwanasiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mtu wa watu ambaye kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi tumekuwa tukimwona hivyo. So taarifa za kifo chake lazima zishtue wengi na pia lazima zipostiwe na kuongelewa na watu mbalimbali, kwa sababu tumeweza kuona taarifa za kifo cha Professor Jay zikiongelewa sana Instagram, lakini pia kwenye status za watu, WhatsApp na sehemu nyingine kama hizo. Sasa Limo Media tumetaka kujua, je, taarifa hizi ni za ukweli kwamba Professor Jay amefariki dunia ama taarifa hizi ni za uzushi? Ambapo tumepata mahojiano moja kwa moja mdogo wa Professor Jay, inamaanisha Black Rhino, ambaye naye pia ni msanii, ambaye Black Rhino amesema kwamba Professor Jay hajafariki dunia, ni mzima na anaendelea vizuri japokuwa bado yuko hospitalini, na akasema kwamba taarifa zinazosambaa kuhusiana na Professor Jay amefariki dunia ni za kuzusha na zipuuzwe. Hebu tumsikilize hapa Black Rhino akiongelea kuhusiana na taarifa zilizoleta taharuki sana juu ya watu kudai kwamba Professor Jay amefariki dunia.
Ni uongo. No, anaendelea vizuri na hizo taarifa ni za uongo bro. Naomba tuache na mgonjwa.
Lakini tukiachana na Black Rhino ambaye ni mdogo wa Professor Jay, vile vile Chadema kupitia ukurasa akaunti yao kule Twitter wameweza kuposti na kuandika kwamba taarifa za kifo cha Professor Jay zinazovuma na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni za uongo na zipuuzwe. Lakini pia tukiachana na ukurasa official wa Chadema, lakini vile vile naye ambaye ni rafiki sana Professor Jay, na yeye alikuwa ni mbunge kupitia chama cha Chadema, John Heche, naye ameweza kuposti pale Twitter na kuandika kwamba taarifa au uvumi unaoenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Professor Jay amefariki dunia ni uvumi tu na upuuzwe. Vile vile ameweza kuandika pale Instagram. So hapa ndo ukweli kabisa uliothibitishwa, kwa sababu mdogo wake Professor Jay ameongea kwa njia ya simu na kusema kwamba kaka yake ni mzima na anaendelea vizuri japokuwa bado yuko hospitalini. So taarifa zinazovuma ni uzushi na zipuuzwe. Sasa tukataka tufahamu nini ambacho kimesababisha uvumi huu au kitu hichi kutokea, ambapo kwa uchunguzi wetu mdogo tumegundua kwamba msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu ambaye ni msanii maarufu sana nchini Tanzania, yeye kupitia Instagram Februari 16 jioni aliposti picha ya giza na mshumaa na akaandika RIP my bro. So kitu hicho hapo ndo kikaleta taharuki, watu wengi wakazania kwamba Wema Sepetu labda ameandika kwamba Professor Jay amefariki, kwa sababu Wema Sepetu hakuandika jina la mtu aliyefariki, bali aliandika tu RIP my bro. Kwa hiyo watu wengi wakashuka pale wakimwongelea Professor Jay kwenye comment na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye Wema Sepetu alipoona kwamba taharuki nayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, alirudi kwenye status yake ya Instagram na kuandika kwamba jamani, bro niliyomaanisha mimi amefariki dunia, sio huyo mnayemuhisi nyie. Mimi namaanisha bro wangu kabisa. Akamposti picha pamoja na jina lake pale kama unavyoona hapa. So hii ndo taarifa kamili iliyothibitishwa kabisa kutoka kwenye familia, tunaweza kusema Professor Jay, kwa sababu tumesikia mdogo wake kabisa akiongea kwamba Professor Jay ni mzima, yuko hospitali na anaendelea vizuri. So swala kwamba Professor Jay amefariki, hebu ni uvumi na upuuzwe kama wanavyosemao. So kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na sisi, tutakuwa tunakuletea kila linalotokea. Hii ni Limo Media na mimi ni Limo Grandson.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.